Kamati Kuu imetafsiri mashtaka haya sio tu ni shambulio dhidi ya mwenyekiti wa chama Freeman Mbowe, bali ni shambulio dhidi ya uhuru, shambulio dhidi ya haki, shambulio dhidi ya demokrasia na shambulio dhidi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na kwa sababu shambulio hili sio tu la mwenyekiti Freeman Mbowe peke yake, chama kinatoa mwito kwa wanachama nchi nzima, viongozi nchi nzima, wapenda uhuru, haki na demokrasia kutokufungwa na sababu za kwamba jambo hili liko mahakamani, kulijadili jambo hili na kuchukua hatua ambazo nyingine nitazieleza katika hatua ya baadaye. Kwa kisingizio cha kwamba shauri hili liko mahakamani, kwa kuwa shauri hili limefunguliwa kwa nia mbaya na kwa kuwa mashtaka yaliyowekwa ni mashtaka yasiyokuwa na dhamana, kwa maneno mengine mahakama imefungwa mikono katika kushughulikia shauri la dhamana. Namna pekee ya kuhakikisha kwamba mwenyekiti wa chama, mwenyekiti Freeman Mbowe, anakuwa huru, haki yake inalindwa, namna pekee ya kufanya hivi ni kwa pamoja Watanzania wote na jamii ya kitaifa na kimataifa kuungana kuitaka serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan iondoe mashtaka haya. Mkurugenzi wa mashtaka ayaondoe mara moja mashtaka haya mbele ya mahakama ili mwenyekiti wa chama, mwenyekiti Freeman Mbowe, awe huru kuendelea kutekeleza majukumu yake.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.